Peoples. Tumefurahi sana kufika maeneo yenu na asanteni sana kwa mapokezi mazuri. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu watu wa Rung'wabure, huu ni mwaka wa uchaguzi, lakini tunatakiwa tukatae uchaguzi wa mwaka 2025 kama hakutakuwa na mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Tupo pamoja kwenye hilo. Na ndio maana Chadema tupo maeneo yenu leo kuhamasisha msishiriki huu uchaguzi, na ndio maana tukasema no reforms, no election. Hivyo nikisema no reforms, nasema no election. No reforms, no election. No reforms, no election. Asanteni sana. Naomba sasa ni makamu mwenyekiti ametembea na jopo la kitaifa pamoja na Askofu Mwana Mapinduzi, lakini pia Mheshimiwa Dr. Slaa, lakini pia tuna mwenyekiti wa Baraza la Wazee Taifa Mheshimiwa Susan Lyimo, lakini pia tuna mwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa Mheshimiwa Deogratias Mainyila. Hivyo hao wote watawasalimia kwa dakika 3. Mara baada ya hapo tutamkaribisha makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Mheshimiwa John Wegesa Heche.
Asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Ndugu zangu, ninaitwa Askofu Mwana Mapinduzi kama nilivyotambulishwa na mkurugenzi wetu. Nataka tu niseme maneno mawili ya haraka haraka sana. La kwanza, maneno ya Mwalimu Nyerere aliwahi kuyasema miaka ya nyuma kabla hajafariki. Alisema kwamba Watanzania wanataka mabadiliko, na wasipoyapata mabadiliko ndani ya Chama cha Mapinduzi watayapata nje ya Chama cha Mapinduzi. Mwisho wa kunukuu. Maneno haya aliyasema Mwalimu kama nabii akiona mbali, akijua kwamba Watanzania miaka mingi wanataka vitu vibadilike, wanataka mambo yaende vizuri zaidi. Lakini nawahakikishia ndugu zangu, tangu Mwalimu Nyerere aseme hayo, Watanzania wanaotaka mabadiliko wanazidi kuongezeka. Lakini serikali iliyoko madarakani haitaki kuleta mabadiliko na inaharibu uchaguzi kwa makusudi ili kuendelea kukandamiza na kuzuia mabadiliko. Hii miaka ninyi mmeshuhudia kwamba rais aliyekuwepo madarakani wanasema ni mbaya kuliko aliyepita. Nafuu na yani ni mbaya nafuu aliyepita. Mimi naweza kusema tangu tumwache Mwalimu Nyerere kuwa rais, wengine wote waliobaki hawawezi kutuletea mabadiliko ya kweli, isipokuwa wanatuchezea chezea tu, wanazungusha zungusha tu na kuharibu nchi yetu. Nimalizia kusema stori moja ya wataalamu waliwahi kuongelea juu ya habari ya mambo ya meli. Meli ikiwekwa bandarini inahitaji nahodha mzuri aitoe kwenye bandari hapo ipeleke bandari nyingine, si ndio hivyo? Najua nyinyi ni watu wa kanda ya ziwa, angalau mna mitumbwi, sio? Sasa meli inahitaji nahodha, lakini kabla nahodha kuingia kwenye usukani, wako watu wengine ambao wanaitwa wazungusha usukani. Hebu sema wazungusha usukani. Sema kwa sauti kubwa, wazungusha usukani. Wazungusha usukani wanaweza kuwa wengi, lakini nahodha anaweza kuwa mmoja. Na taifa letu limekuwa na wazungusha usukani kuanzia awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano na sasa ni ya sita. Hao wote ni wazungusha usukani, hawawezi kuitoa Tanzania ilipo hapa kuipeleka kwenye nchi ya maziwa na asali. Hao hawawezi kuleta mabadiliko yoyote yale. Watupe tume ule ya uchaguzi, waweke usawa kwenye mambo ya uchaguzi, waone kama hatujampata nahodha mzuri aitoe Tanzania hapa ilipokwama kwenda kwingine.
Kwenye matumaini ya Watanzania. Mungu awabariki sana, nawatakia asubuhi njema.
Rung'abule mbuya muri, mko tayari? Sasa natumia hii. Mheshimiwa Mama Susan Lyimo, viongozi wote, Deogratias Mahinyila na katibu mkuu wetu Dr. Slaa wa zamani, hapa tuko Rung'abule, na kwa sababu tuna mkutano mkubwa zaidi mbele Musoma, na tuna mikutano minne mbele, naomba mimi niwasalimie Wakurya wenzangu hawa halafu tuendelee. Usiyekimo kugamba. Si mko tayari? Sasa nchi eno ni yeito. Ni nchi eno Mungu ameibariki sana. Si mnajua? Hanoraro buke nyamongo hara ni dhahabu. Urongo buhene. Nchi hii ina mbuga, si ndio? Nchi hii ina kila kitu cha kutufanya tuwe matajiri na tuishi vizuri. Lakini ya maisha ya bantu baito na mabibi, uongo kweli? Ukienda hospitalini ni matatizo. Ichiseiga chora abantu. Urongo kwamba serikali inachezea fedha. Ukifungua redio umukungo no kila siku mnasikia goli la mama. Uongo kweli? Ichimbire chenyi ukamere amabere, ukija kuuza hapa hano wagura ikibiriti kuna kodi, hano wagura sukari kuna kodi, hano wagura umunyu kuna kodi. Bodaboda akiendesha hiyo pikipiki akiweka mafuta analipa kodi ya serikali, ili chimbire cho chiringe ziwajengee shule, hizo pesa zirudi ziwajengee barabara, hizo pesa zirudi abana benyu basome buya, mtibiwe vizuri. Lakini hizo fedha zinakwenda kuchezewa na kikundi cha watu wachache Dar es Salaam. Baraimuke baramusa musa mara magoli ga Simba ningwakureni ligoli le Simba no refungwano timokule amang'ana ni chimbiria chigutakirwa abantu bare. Uongo kweli? Abantu baratuna matibabu amaiya. Uongo kweli? Abantu baratune barabara nchia miaka na miaka, kila uchaguzi mnaahidiwe ge barabara ino nera hari mwetorerami. Uongo kweli? Miaka 63 ge CCM imetosha. Tunaelewana bantu baitu? Miaka 63 inafanya nini? Inatosha. Tubadilishe. Nchi hii ni tajiri sana. Ni nchi ya kwanza kwa kuwa na madini ya dhahabu mengi Afrika, ya tatu duniani. Ni nchi ambayo ina madini yanaitwa nickel na cobalt yanayotumika kutengeneza injini za ndege, ni chibetri chisimu chiomokotomera. Madini hayo yanatoka Tanzania hapa. Ni nchi ambayo ina almasi, ina chuma. Ni nchi ambayo ina madini yanaitwa tanzanite na kanyamoga manyere, hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Ni nchi ambayo ina madini ya urani kanoka kutumika kukora mabomu ya nyuklia. Kwa nini abantu baito ni maskini katikati ya utajiri namna hii? Watu wanateswa. Abantu wanabaye kulisia. Nilikuwa jana, watu wenye Ichoka wananiambia, watu wa Pakinigoti wananiambia, abamura bagotwa wameuawa, hawajulikani walipo, wamerushwa kwenye mbuga humo. Umuntu akikugwema. Lakini Waarabu wanatoka kule Uarabuni wanakuja kuchukua mali za kwetu hapa, wanaondoka nazo. Waarabu ni bora kuliko nyie? Mbenyunkubulia. Sasa abantu bano muguitanera bano bagucha barabahubu t-shirt bogijani nobo bendera babatebiga CCM juu juu nkigutuna iguru ayo abana nchi hansi ano bali hano hamatatizo gali hano bali iguru do biye ba matatizo gabana nchi hansi hano. Uongo kweli? Abantu bayomba katuwapumzishe. Uongo kweli? Lakini hatuwezi kuwapumzisha tume ikiwa hii. Mnakumbuka tulishinda vijiji, tulishinda vitongoji, tulishinda ubunge hapa. Marorioba alikuwa mbunge hapo, uongo kweli? Na madiwani walikuwa wa Chadema. Halmashauri ilikuwa nzuri, michango ilipungua. Na unitari maharanu ningokora kuruma, uongo kweli? Na kanyamo manyere. Ono Marorioba hanu ili rero na kenyere lakini ni na atamere bana.